Sasa nina sauti ya madhabahuni na nina sauti ya nyumbani. Hii ndio nampatia Onesmo baada ya miaka 8 inayokuja. Sema amina. Kwa sababu watoto watakuwa wameshakuwa kwenye umri fulani, wanahitaji sauti ya nyumbani na kuna sauti ya madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ya kwamba mkeo atakuwa kama mzabibu. Kama linini? Limzabibu. Amen. Unafahamu mzabibu uchezi mbali. Sasa mtakapomwona mtumishi wa Mungu Onesmo ametulia kwake, bwana siku hizi hatumuonioni, mzabibu ameuona. Mzabibu amefanya nini? Ameuona. Mwingine anaweza akasema, bwana unafahamu mimi nilikuwa ndio ni mhudumu namsaidia Onesmo hivi na hivi, lakini siku hizi huyu mama analeta kiwingu. Sio kiwingu, ni mwili mmoja huu. Anza mazoezi, sema amina. Anza mazoezi. Anza nini? Anza mazoezi, sema amina. Anza nini? Mazoezi. Kwa sababu wewe unayo nafasi ya kuongea na Onesmo masaa 2 au nusu saa, lakini Angel ana masaa 10, sema amina, yani nyumbani kwake usiku wote. Sasa usilete vurugu kwa hiyo dakika 10 ulionayo, sema amina. Lazima kitu fulani unakwenda kukizoea. Jina la Bwana libarikiwe. Unakwenda kufanya nini? Kukizoea. Unafahamu mara nyingi sana Mungu aweze akakutanisha watu bila mpangilio. Nilikuwa nikijaribu kuangalia ili zoezi lote, nikajua kwamba Onesmo ni Mungu amekulea. Yaani wewe umekuwa kama Isaka. Isaka alipofika kipindi cha kupata mwenza, sema amina, Ibrahimu alitulia, akawaza, akamwambia Gehazi, njoo, nataka uende nyumbani kwangu kwenye kijiji, sema amina, nyumbani kwangu ukantwalie mwanangu mke. Kwani kulikuwa hakuna wazuri huko walikokuwepo? Walikuwepo. Sasa mfano sasa huyo walikuwa Mbeya, alafu mchumba nyumbani kwao ni Kilimanjaro. Huwezi kuona safari ilikuwa ndefu. Yule mjakazi aliipiga ile safari, aliipiga ile safari, aliipiga safari, alikutana mpaka anasema Mungu wangu nisaidie, nisimkosee bwana wangu. Lakini Mungu alilishika neno la nani? La Ibrahim. Sasa ukimwangalia Ibrahimu utamwona kama alikuwa ni selfish, alikuwa ni mtu mmoja wa ajabu ajabu kabisa, mkabila. Hakuwa mkabila, alikuwa anatafuta ukoo ambao anauelewa shina lililotoka. Na ninaamini kabisa Onesmo kwa huduma yake na nini kakutana na wengi. Amekutana na wengi. Amekutana na Wasukuma, amekutana na wanani Wachaga, amekutana na Wamasai, amekutana kote kote, amekwenda, ametulia namna hii. Mungu wa Ibrahim akamuongoza arudi Meru, sema amina. Na ile sio kwa jambo jingine lolote, kwa sababu tatizo linapokuja kutokea ni wakati unapokuwa na mahusiano na mtu ambaye hujui chimbuko. Unaweza ukaingia kwenye familia, kumbe ile familia ndio makuhani wa ushirikina. Kwa tokea mwanzo wa ndoa ni kuanza kukemea tu, kukemea tu, kukemea tu. Sisi wengine tumepata neema hapa, sema amina. Lakini kitu kizito, mimi ninaamini kabisa kwamba Onesmo, Mungu amekuongoza. Ninaamini hilo. Na au kwenda kwa Kinambise kwa bahati mbaya. Lakini kinachotakiwa pale ni hekima, alafu na maarifa na ufahamu, ili Mungu aweze kuyafanikisha mengine yote. Ndio maana yule Gehazi alipofika kule mpaka akawa anahangaika, nifanyeje basi atakayempa punda wangu hiki na hiki na hiki. Aliamua kutumia manyu, haleluya, yani teknolojia ya kienyeji kabisa.
Na kweli wote ikatokea, alafu ikatokea mara pale. Ilivyotokea mara pale ikawa imedunda. Alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza akatumika, alikuwa anatafuta familia ambayo haijajichanganya na michanganyo ya aina nini? Aina yoyote. Ninaamini, sema amina. Chaguo lako Angel nalo sio baya, sema amina. Unaingia kwenye utumishi, kazi ya utumishi ni kazi moja ngumu sana. Yaani hii si nyepesi hii. Lazima ugawe muda kwa mumeo, sema amina, katika kazi ya Mungu. Na uelewe kabisa huyu amezungukwa na watu wengi kabisa. Sio kila utakayemuona uwe na donge. Aliwaona huyu akakuchagua wewe, sema amina. Kwa sababu mahafidhina lazima wawepo tu, wakutumatuma vimessage, vimessage, sema amina. Ukiona mtu yote anatuma message kwenye simu yako kwa maneno fulani, wala usihangaike kujibu, huyo ni mwoga. Sema amina. Huyo ni nani? Ni mwoga. Ndio maana unakuta hata katika siku hizi siku mbili tatu hizi, sema amina, miezi miwili, simu yako unampa mzee, mzee anashika hivi, utaona la wapambe hawatagusa. Kwa sababu sio kila kitu chema. Shetani siku zote huwa anapigaga vita kila kitu. Na shetani hapo akipiga vita, sio kwamba anakupiga vita ndoa yenu, anataka kuipiga vita nini? Huduma. Na naomba huduma hii ikaongezeke mara mbili. Kwa sababu apataye mke apata kitu nini? Chema. Amen. Kwa hali hapa Angel, wewe ni kitu chema, basi ukawe chema kweli kweli, sema amen. Lakini katika hile, kwa sababu kuna kazi mbili hapa. Kuna hii ambayo tunasema ya kwamba wewe umekuwa mke wa mtu hivi sasa, kuna masuala ya kindoa, sema amina, na kifamilia iko ni kingine, lakini kuna huduma. Kuna huduma, sema amina. Kwenye upande wa huduma, msikilize sana mmeo, atakupa maelekezo mengi, kwa maana ana uzoefu na anajua watendakazi waliotenda nao. Ndio inasema my Lord and my what, sema amina. Wasije wakatokea watu kwambia bwana, unafahamu tulikuwa tunashindwa kumfikia, mwambie mzee hivi hivi na hivi, haiendagi vile, sema amina. Kwa sababu mme wako ambaye unakwenda kuwa naye ni rafiki wa watu wengi sana. Rafiki wa watu nini? Wengi. Siku moja nilikuwa nimempa binti yangu simu, alikuwa anafanya nini? Anachezea game. Alafu ghafla kuna message iliingia. Hiyo message inaniambia, wewe vipi wewe? Mimi nakungojea hapa Manzese, alafu unanikaushia hivi, fanya upesi na nini? Mtoto wangu akasoma du! Alafu akakaa kimya. Alafu baadaye alikuja tukaongea naye, tukawa tunapita kwenda baharini ice cream. Baadaye nikaona analia machozi. Alafu akaniambia, nikamwambia kwa nini unalia mwanangu? Akaniambia, nataka unijibu swali moja baba. Do you love my mom? Hiyo ndio swali. Unampenda nani? Mama yangu. Nikamwambia of course. Naona analia tu. Analia tu. Hivi unampenda kweli? Nikamwambia kweli. Kwa nini unafanya hivi? Akaniuzi, nikakasirika. Nikamwambia hapana. Nilikuwa nachezea message alafu angalia ilivyotokeza. Ndio nikagundua uwezo kumtenganisha mtoto na mama yake hata kama akiwa mdogo. Ndio baadaye nikamwambia sasa nikwambie kitu, endelea kuwasiliana naye huyu. Endelea kuwasiliana nini naye, na nitakupeleka mpaka hapo Manzese hapo hivyo. Wakati anaendelea kuwasiliana naye, akaona yule anajibu, jamani samahani, unafahamu ni wrong number na nini, lakini ilinigharimu. Mtu anaweza akatuma tu message, sema amina. Yani message tu za ajabu ajabu. Kwa hii usije ukaitikisa ndoa yako kwa sababu ya nini? Ya message. Message weka pembeni. Jina la Bwana libarikiwe. Ya msikiliza mmeo, hizi kazi zetu zina mambo mengi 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 nini? Mengi sana. Na hasa huduma za kitumishi ni nzito. Na mimi nazungumza wewe kwa sababu unakwenda unafunga ndoa na nani? Na mtumishi. Vinakuwa ni vitu vingi sana.